Mmoja. Ifuatilie timu kwenye michezo yake karibia minne mitano. Performance ndio ile. Ukiona kuna tofauti katika michezo yote na ule, kaa ukijua kuna kitu ndani humu kimebadilika.
Kuna kitu kimebadilika.
Lakini watu wanataka kumwata kocha kwenye mchezo mmoja. Oh, kaanza na viungo tupu. Mbona mchezo wa kula tulioshinda tatu kaanza na viungo tupu vile vile? Sawa, na wale Gaborone na sema Gaborone hawa nani Msingizini? Kwani kaanza na viungo tupu? Tungelaumu mapema, pengine ile isingetokea siku ile. Asingeanza na viungo tupu. Ila tumemwona mwenendo wake ni mzuri na performance na mfumo wake mzuri. Twende kwa sababu tunapata matokeo, lakini tukikosa matokeo ndo tunatafuta kwa kutokea. Hiyo ndo shida mashabiki wa Tanzania. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tupende mpira. Tujue mpira, afu mambo mengine yatafuata. Lakini sio unakurupuka tu, oh, hatutaki meneja, tunataka kocha. Kwani pale akisimama anasimama kama nani? Meneja mmempa ninyi hicho cheo, lakini wao wanamjua kule kama kocha.
Bwana, kikubwa ni kuhusiana na kocha Dimitar Pantev. Wakati anakuja bwana, matumaini yalikuwa makubwa, shangwe la kutosha na mkaamini kwamba Simba inarudi kama ambavyo ilikuwa, lakini matarajio yamekuwa sivyo. Naona pia kelele nyingi tena zimekuwa kwake kwa kocha Dimitar Pantev. Shida nini Mnandi? Shida nini?
Yaani shida kwanza nisiseme Simba, mashabiki wa Tanzania. Yaani sisi huwa tunapenda sana timu zetu. Yaani si huwa hatupendi sana football, tunapenda timu. Na hicho ndio kinachotuumiza zaidi. Kama mtu unaiangalia performance ya timu uwanjani, usiangalie kwenye mchezo huu mmoja. Ifuatilie timu kwenye michezo yake karibia minne mitano. Performance ndio ile. Ukiona kuna tofauti katika michezo yote na ule, kaa ukijua kuna kitu ndani humu kimebadilika.
Kuna kitu kimebadilika.
Lakini watu wanataka kumwata kocha kwenye mchezo mmoja. Oh, kaanza na viungo tupu. Mbona mchezo wa kula tulioshinda tatu kaanza na viungo tupu vile vile? Sawa, na wale Gaborone na sema Gaborone hawa nani Msingizini? Kipindi cha kwanza hakuna striker, kaenda kufunga beki Wilson Nangu. Kipindi cha pili kaingiza mastrika, tumepata magoli mangapi? Mawili, tunashinda goli 3-0 tukiwa kule kule. Leo tunakuja hapa kwamba tunaanza kulalamika, oh, mbona kaanza na viungo? Mbona hata mechi hapa tunatoa suluhu ya pili na kaanza na viungo, mastrika ameingia kipindi cha pili, ngoma nyau nyau. Kwa sababu tushafuzu, tumetulia, tunamsifia. Tunakuja kufungwa ndo tunaanza kulaumu. Kwani kaanza na viungo tupu? Tungelaumu mapema, pengine ile isingetokea siku ile. Asingeanza na viungo tupu. Ila tumemwona mwenendo wake ni mzuri na performance na mfumo wake mzuri. Twende kwa sababu tunapata matokeo, lakini tukikosa matokeo ndo tunatafuta kwa kutokea. Hiyo ndo shida mashabiki wa Tanzania. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tupende mpira. Tujue mpira, afu mambo mengine yatafuata. Lakini sio unakurupuka tu, oh, hatutaki meneja, tunataka kocha. Kwani pale akisimama anasimama kama nani? Meneja mmempa ninyi hicho cheo, lakini wao wanamjua kule kama kocha.
Kama kocha.
Sasa meneja tumempa sisi cheo, kama kule Yanga namuita ule rais, yule mwenyekiti. Yaani rais wanamjua wao nyuma mwiko, lakini yule ni mwenyekiti wa klabu.
Mwenye
Na ndio maana akakosa hadhi ya kwenda kupiga kura kwenye kuchagua viongozi wa shirikisho. Hao walienda. Ndio kiongozi pekee ambaye kakosa hadhi ya kwenda kupiga kura, yeye na wajumbe wake hakupiga kura. Lakini vilabu viliobaki wote viongozi wao wameenda kupiga kura kuchagua viongozi wa shirikisho. Lakini klabu moja tu haijapata nafasi ya kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa shirikisho. Na ingekuwa Simba ingekuwa gumzo kweli kwenye hili taifa. Lakini hawakwenda nyuma mwiko, kelele hakuna, kuko kimya mpaka leo.
kimya.
Na huyo huyo ambaye alikuwa hawamtaki na huyo ndo anauongoza mpira mpaka leo. Safi tu. Baki ingeonekana sisi ndo tungeonekana Yuda, si namna gani, yani tungeonekana sisi watu wa ajabu. Lakini kwa sababu ni wao, jambo limekaa kimya. Kwa hiyo kwanza watu tupende mpira. Sawa, eh?
Ndio.
Tusipende timu. Ukipenda timu utateseka. Ndio maana sasa tumesimama muda wote tunapiga kelele, huyu hafai, huyu hafai, wakaona namna gani? Mwisho wa siku iki hapo. Tumeshindwa kuziba ufa, sasa tunataka kwenda kujenga ukuta. Kila mtu ndo kaamka saa hizi. Sasa tunaamka basi, bahati nzuri bado haijafika jioni. Bado iko katikati yani, jioni bado. Ipo saa hizi mchana.
Bwana Dimitar Pantev anasema anachofurahishwa nacho ni kwamba timu ina morali, yani timu inavyoenda kuelekea inavyo sakata kabumbu kwenye pitch ile, kuna namna anaona wachezaji wana ile morali yani ya kucheza. Wewe unaiona hiyo morali?
Kwa mechi ya kwanza hapa morali haikuwepo. Timu ilikuwa imecheza down sana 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 kiukweli Benjamin Mkapa. Ila kwa mechi ya kule kiukweli timu imejitahidi, imecheza vizuri, imecheza vizuri. Kikubwa tu wameshindwa kuscore, lakini timu imejitahidi, imecheza vizuri. Yaani mimi lazima niseme ukweli, mimi mpira sina uangalia kwenye pitch. Yaani ilivyocheza kule away na ilivyocheza nyumbani hapa na Petro, tofauti kabisa, tofauti.
Kwa maana yake timu ina develop siku hadi siku.
Yaani timu sio kwamba haina performance nzuri. Timu kwenye hizi mechi mbili za kimataifa, yaani kama kuna kamdudu fulani kameingia. Sawa eh? Kama kuna kamdudu kama ingia, na hasa kukosa sana nafasi. Sio nafasi zitengenezwe. Hata hapa nafasi zimetengenezwa lakini tulikosa kumalizia. Kule pia tumetengeneza nafasi nyingi kuliko hapa. Na hizo timu tumeshindwa kumalizia. Yaani ile mechi ukiangalia inavyokwenda, ukiambiwa hapo kwamba Simba saizi washatanguliwa wanaongozwa, huwezi kuamini. Tena goli mbili pale unaziona, huwezi kuamini. Kwa sababu Simba tumepata goli mapema kabisa kipindi cha pili. Mara bora goli tungepata dada dakika 80, bado dakika 10. Sawa. Goli tumepata mapema.
Tulikuwa tunataka
Ambao mnaweza kuforce na mkapata wa pili.
Tukapata la pili, lakini mwisho wa siku nafasi zinapatikana, watu wanaendelea kukosa, wanapiga tu wanashindwa kufunga. Kwa hiyo na mimi siwalaumu wachezaji kwamba kwa nini wameshindwa kufunga. Ninachokilaumu kwamba pale kuna mipango miji haijatimia. Ina maana pale mipango miji ingetimia, zile nafasi zote zingegeuka kuwa magoli. Kwa hiyo zile zinatimia vipi? Lazima sisi tuhakikisha kwamba tunatimiza majukumu yetu. Sisi tumefocus kwenye mkutano na mambo mengine, lakini tumeshindwa kutimiza majukumu yetu. Tungetimiza majukumu yetu, ile mechi tulikuwa tunashinda na tulikuwa tunarudisha zile alama zetu tatu ambazo tumezipoteza Benjamin Mkapa. Sasa hapa palipobaki sasa tuna Petro, tuna Esperance de Tunis. Je, tutapata alama tatu? Hata Simba kuqualify, apate alama tatu, akikosa apate mbili away. Ina maana kila mmoja atoe sare kwenye michezo miwili. Je, inawezekana? Angalia mazingira jinsi yalivyo.
Hapo kazi ipo.
Hapo kazi ipo, kupata matokeo inawezekana. Lakini je, tuko fiti hivyo kwenda kupata matokeo Tunisia? Tuko fiti kwenda kupata matokeo Angola?
Ikiwa mnaburuza mkia hamna pointi hata moja.
Tunaburuza mkia. Kuburuza mkia sio tija. Kwa Simba ishawahi kuburuza mkia lakini baadaye kaenda kushika nafasi ya pili na kwenda hatua robo finali. Yaani sio tija kwa Simba. Kupindua meza inawezekana, lakini je, kwa hiki kinachoendelea sasa hizi kugombana kila siku tunatupiana mawe, tunaweza tukatoboa? Tuna asilimia chache sana za kutoboa. Kwa hiyo ninachokiamini, hii break ya mwezi mmoja hii, tuhakikishe ili jasusi kwanza tunaliondoa.
Ikiwa kuna jasusi upande wao.
Ili jasusi kwanza tuliondoe ambaye lipo ndani ya Simba Sports. Akae kushoto, akishatoka huyu, mimi naamini wale wajumbe watakuwa hawana shida. Kwa sababu hata kwenye ukumbi pale hawakukimbia, akakimbia yeye tu. Maana Simba adui yetu mkubwa ni huyu, na ndio maana akakimbia pale mkutano. Kwa hiyo naamini binafsi akiondoka huyu kwenye huu mwezi mmoja huu mpaka hiyo kwenye tarehe 1 au tarehe 2, maana ndio mechi zinarejea hapo za makundi. Naamini inawezekana tukawa pengine tushapata dawa ya kwenda kutafuta matokeo away. Lakini bila hivyo kupata matokeo away hatuwezi kutoboa. Kwa sababu hata ukishinda mechi zako za nyumbani mbili utafikisha alama 6, zile mbili za wewe ukifungwa unaenda wapi? Maana utabaki hapa hapo. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna tayari wenzako wana alama 4. Sawa? Wewe sasa hizi ndo kwanza hata alama moja huna, unategemea unaenda wapi? Na wakati ukimaliza mechi zako mbili unafikisha alama 6. Je, hao waliokuwepo pale mbele na maana waongezi point, watabaki pale pale. Kwa maana tuna wakati mgumu, lazima tupambane kweli kweli ili kuweza kufikia kwenda hatua robo finali. Lakini pia wenzetu nadhani wanatamba sana kwamba wao wameambiwa wao wapo kwenye kundi la kifo, lakini mpaka sasa hivi wao wanaonekana sasa hivi wanakula upepo wa bahari.
Wanakula upepo.
Lakini mimi niwaambie tu, Wanakula upepo wa bahari, lakini binafsi baharini hawatofika.
wana pointi 4 sasa hivi. Wanakula upepo?
Golofani pale wanakula upepo wa bahari, lakini kwenye ile bahari mle hawatogusa.
Mwenzako sasa hivi yuko na Al Ahly pointi 4 wamefungana pale mzee wangu juu.
Sasa jiulize, mtu ana pointi 4 lakini muulize kafunga magoli mangapi? Mechi 2 dakika 180 ana goli moja. Mtu ambaye hana pointi anaburuza mkia naye kafunga goli moja.
Sasa mashindano ya kimataifa, mashindano magumu, kundi la kifo.
Yaani nisikilize kwa makini.
Watu wote waliokutana pale wamecheza michuano mikubwa na kwa hatua za juu kabisa wamefikia kwenye mafanikio.
Mashindano yako mawili, kuna Champions League pamoja na shirikisho. Wote mpaka sasa hivi wanaongoza makundi yao. Sawa, na wale wanaoshika nafasi ya pili kwenye makundi yao, hakuna aloscore goli moja. Wote kuna watu wana pointi 6, wana pointi 5, wengine wana pointi 4, wengine wana pointi 3. Hakuna aloscore goli moja. Nitafutie katika makundi yote ambaye nani yuko kashika nafasi ya pili afu kascore goli moja tu kwenye nyavu za timu pinzani.
Sasa ndio maana ni kundi la kifo.
Sio kundi la kifo. Ahly ana magoli mangapi ambaye anaongoza lile kundi? Kama kweli kundi la kifo.
Mechi ya kwanza alishinda goli 4.
Goli 4-1. Mechi ya pili katoka sare ambayo 1-1. Maana kascore goli 5. Yaani ana pointi 4 kama yeye, ana goli 5, karuhusu goli 2, lakini yeye ana goli 1 pamoja anajisifia sijaruhusu, lakini ana goli 1 na kwa sababu hajaruhusu alienda kucheza naye mechi ya pili ni underground zaidi. Mtu yuko nyumbani kwake ana relax, dakika za jioni anaenda kuvamia uwanja, unavamia uwanja ili iweje? Sasa huyo refa akafunga yeye, kama wewe umeshindwa kufunga. Mule hamna Waarabu mule. Na mimi mule Waarabu hamna.
Bwana.
Katika wale Waarabu watatu wale, yule Mwarabu kabaki Mwarabu kimvuli, sio Mwarabu, kabaki na rekodi zake, ashawahi kuchukua ubingwa sio mara 4 sio mara 5 basi.
Kabaki na rekodi.
Afrika kabaki na rekodi tu, lakini hakuna jipe, yani kama jumba la sinema.
Yanga angalau ungekutana na nani, labda Mwarabu gani, labda angekutana naye Yanga ingekuwa kidogo angalau mngejisi bwana Yanga anacheza na Waarabu.
Sio kusema atakutana na Waarabu gani, Waarabu wengine bado hajakutana nao. Maana akacheza na Waarabu wawili, huyu Mwarabu mmoja sio mwepesi, ni Mwarabu mgumu. Yeye kapata matokeo kwa sababu ya nguvu ya muamuzi. Lakini sio kwamba ile mechi yeye alishinda, ile mechi ilikuwa ngoma sare. Ila muamuzi ndo kawapa zile alama 3, na saizi wanajivunia wana alama 4. Na ndio maana nimeuliza mpaka sasa hivi watu wanacheza dakika 180 akawa na goli moja kwa sababu walibebwa. Lakini wangeshinda kihalali, saizi maana wangekuwa na goli nyingine za kuscore, sio kubaki na lile lile goli moja la Dube, goli la mipango. Kwa hiyo mimi ninachokiamini mimi bado moto wanao, kwa sababu watatoka hapa hiyo tarehe 1 au tarehe 2, kama sio hapa nyumbani basi wataenda kuanzia away, lakini na National. National maana yake naye ana alama 4, maana yake National hawezi kukubali wewe ushinde ukae juu.
Yaani uongoze kundi mbele yake, hicho kitu hawezi kukubali. Yaani uongoze hata kwa muda. Sidhani kama National atakubali. Kwa hiyo National maana yake lazima mgonge ile home and away na atakuwa tayari kashafuzu. Maana yake akishinda hizo mechi zake mbili atafikisha alama 10. Hakuna mtu mwingine ambaye atamfikia.
Kwa hiyo National Al Ahly ana pointi zake 6 kwa Yanga Afrika nyumbani na ugenini.
Ana pointi 6. Yaani ana pointi 6 za kumpeleka hatua ya robo finali. Yaani anaenda robo finali kupitia daraja la nyuma mwiko. Anapiga home and away. Anaenda robo finali, hizo mechi nyingine sasa anaenda kujazia mchuzi juu. Lakini nyuma mwiko ajiandae kabisa kwa Ahly, hakuna alama hata moja atavuna. Yeye aloge afanyeje, abebe waamuzi, lakini Ahly hawezi kukubali kwa sababu ukizungumzia timu yenye nguvu kubwa kwenye mipango ya waamuzi, kwenye mipango ya pesa, lazima utamtaja National ya Ahly. Pamoja wao walisema wana thamani kubwa ya hela. Tuone sasa wanakutana vilabu viwili, ijulikane klabu gani yenye thamani kubwa. Maana wamesema thamani yao kubwa bilioni 100.
Ndio.
Sasa tuone kati wao na Ahly nani mwenye thamani kubwa. Maana Ahly yeye hajafikisha bilioni 100, lakini wao nyuma mwiko wamefikisha bilioni 100. Ahly ni bilioni 85. Sasa wao wanasema bilioni 100. Tuone kama sawa wao wana thamani ya bilioni 100 watakutana. Mimi nipo hapa. Nipo hapa na utakuja utanifuata. Nakwambia pointi 6 Ahly anachukua home and away.
Pointi 6.
Pale nyuma pale anachukua pointi 3.
Simba ndo aliweza peke yake.
Simba peke yake ndo aliweza kuongoza kundi dhidi ya Ahly pamoja wameenda wote hatua robo finali. Tena kaongoza kundi kwa kumzidi alama nyingi tu. Alama 3 tumemzidi pale tunaongoza kundi. So hawa mgalainda kutogwa hawa. Saizi wanasifiwa, saizi Dube kwa mtaki aondoke dirisha dogo. Saizi kawaulize nyuma mwiko bwana Dube aondoke, watakwambia abaki. Ndio ujue kwamba Tanzania hawapendi mpira, wanapenda timu. Kila siku wanasema huyu aondoke, hafai, lakini baada ya kufunga tu Dube tayari mchezaji. Sasa watu hao. Kwa hiyo mimi naamini binafsi nyuma mwiko wana wakati mgumu sana kwenda robo finali. Sababu msimu uliopita walikusanya alama 8. Wakaoga wakavaa vizuri lakini mjini hawajaenda.
Hakwenda.
Msimu mpaka sasa washakusanya alama 4. Pamoja bado wana michezo mingi. Wamecheza michezo miwili na alama 4, bado wana michezo minne. Lakini kwenye michezo minne wamebaki na mchezo mmoja tu wa kupata matokeo. Mmoja tu.
Lakini pale ukipiga hivi karata hivi fulani fulani, Yanga michezo miwili hapa nyumbani, uhakika mzee wangu.
Wanamfunga mmoja tu katika miwili.
Ndio.
Alobaki hapa kufunga ni mmoja tu, ni yule yule Jessica Kabili. Yule kibonde yule. Yule atamfunga.
Al Ahly,
Ahly afungwe hapa, sare hawapati. Mimi nipo hapa, utanitafuta utasema mimi mchawi. Hapa anakufa. Ahly hawezi kukubali asiende robo finali kupitia huyu. Lazima mkanyage huyu aende robo finali.
FAR Rabat ugenini.
Na nani? Na nyuma mwiko.
Yanga.
Sasa wewe pira limepigwa fara pale Morocco na Ahly uliliona, watu wanarusha chupa, kile watu wanachukua yale maji wanakunywa. So wao kule zimerushwa chupa, Diarra analalamika mpira umesimama. Au kuona siku ile ile. Au kuona kama kule nako chupa zilirushwa. Mchezaji anachukua anafungua anakunywa. Au kuona ile tukio. Watu uje mpira waangaliage zile mechi nyingine, wanaangalia mechi zao tu. FAR Rabat na National Real zilirushwa chupa. FAR Rabat hawaelewi.
Anapiga.
FAR Rabat hawaelewi mbona matokeo hatupati. Kwa hiyo watoe mchezoni National wapate matokeo. Watu wanachukua wanafungua yale maji wanakunywa kwa jeuri. Yaani kama kijatokea kitu sasa bado kutaendelea kurusha chupa. So wewe unarusha chupa moja tu unasimamisha mchezo. Kwa hiyo unapigwa na chupa, unapigwa na chupa. Huo ndo mpira wa kikubwa, ndo mpira wa Waarabu.
Lakini Yanga wamekutana na visanga vingi vya Waarabu, ni kama vile wamekomaa sasa.
Bado hawajakomaa, bado watoto. Si juzi tu wameporwa begi lao la vifaa vya michezo hapo. Wamekaa masaa 4 na wamesaidiwa na Mamelodi.
Wamepigwa mabomu kipindi kile, fainali wamepigwa mabomu,
Ila Mamelodi pale wale wasingelipata kabisa begi lao. Bado hawajakomaa. Yaani ndio wanaendelea kukomazwa ila bado hawajakomaa. Sio wamelalamika. Sio mbona wamechukua vifaa vyetu vya michezo kule Tunisia. Tulilalamika. Wamechukua, hatukufanya mazoezi na mipira, lakini mwisho wa siku siku ya mechi tukawakanda. Tukachukua alama 3 wao, tukatoka zetu tunaenda Angola. Tunaenda kumalizia shughuli sisi Angola, wao tunarudi nyumbani tunatamba kwa sherehe. Kwa hiyo mimi niwaambie tu nyuma mwiko, mnaoipigania timu yenu na kupambana kutuzia sisi tunaogombana saizi hatuna alama. Bora sisi hatuna alama. Nyinyi saizi mna alama lakini mtaoga, lakini mjini hamwendi.
Mna cha kusingizia bwana, sisi tunagombana.
Sisi hata kama sio kugombana, kwa sababu sisi wenyeji wa hizi kazi, na ndio maana wanapiga kelele sana kwa Simba, kwa sababu Simba hajawahi kutolewa hatua ya makundi toka 2019. Simba kitolewa je hatua ya mapema, lakini toka tukiona tumeingia makundi je ni robo. Hata tuje kutolewa hatua ya makundi.
Sema itakuwa aibu Mnandi.
Ndio mpira. Mbona timu nyingine kubwa zipo ambazo zimeshindwa kabisa kushiriki kama Wydad Casablanca msimu uliopita kushiriki baada ya kuondolewa na sisi kwenye makundi ya kwenda hatua robo finali. Kwa msimu unaofuata kushiriki kabisa. Hata tutashangaa kwamba sisi tusipokwenda hatua ya robo finali kati Wydad walikuwa nafasi ya pili, hawakwenda kabisa. Sasa tutashangaa sisi, pengine itakuwa zamu yetu msimu huu. Kwa hiyo tukikosa kwenda msimu huu tutajipanga kwa msimu mwingine, lakini naamini bado nafasi tunayo ya kwenda hatua robo finali. Bado sijakata tamaa, bado tunapambana mpaka hatua ya mwisho, ndio nitaamini kwamba Simba nafasi ya kwenda robo finali hakuna baada ya michezo miwili inayofuata kuanzia mwezi wa kwanza.
Sawa bwana Mnandi, mimi naamini.